Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna kitufe kimeandikwa neno subscribe, bonyeza kitufe hicho kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yako pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza kitufe cha subscribe, tunakuomba ubonyeze kitufe hicho kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Usiache kulike, kucomment na kushare. Na kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Horoya ambao uliweza kupigwa nchini Guinea, ambapo Horoya alipata ushindi wa goli 1, goli ambalo lilipatikana kipindi cha kwanza dakika 16 na baada ya mkwaju wa faulu uliopaswa kupigwa na wakautia kichwani na kutia nyavuni mchezo huo. Afisa habari wa klabu ya Simba ameweka wazi namna gani waliweza kujiandaa vyema, lakini matatizo ya kiufundi ndio yamesababisha hayo yote. Lakini kaweka wazi hali ilivyokuwa tete katika uwanja wa ndege kuelekea safari yao ya kurudi tena nchini Tanzania. Kama unajiunga nasi basi tunakwambia usitoke, baki na sisi katika taarifa hii uweze kujua kiundani ni nini ambacho kimetokea. Baada ya mchezo wa Simba wa kwanza wa klabu bingwa ambapo ulikuwa ukipigwa nchini Guinea, Horoya alipokuwa akimkaribisha Simba katika uwanja wake wa nyumbani wa Olympiacos, basi mchezo huo umeweza kutamatika kwa Simba kupata kichapo cha goli 1 kutoka kwa Horoya na hivyo kugawa pointi 3 kwa mwenyeji wa mchezo huu. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweka wazi ni namna gani wamepata changamoto katika uwanja wa ndege wa Guinea kuelekea kufanya safari yao ya kurudi Tanzania baada ya mchezo wao wa kwanza. Anasema kwamba mapokezi ya awali yalikuwa ni mazuri na vyema kabisa na walienda kambi kulingana na ratiba zilivyokuwa, lakini safari yao ya kutoka Guinea kuelekea Ethiopia basi kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa ni za kiufundi. Hivyo wanasema kwamba wanaamini hayakuwa ni malengo wala njama za Horoya kuelekea kuondoka kwa Simba nchini Guinea kurudi Tanzania. Amesema kwamba wamefika airport, ndege ikawa ni traffic, lakini bado pia wameweza kulitafutia ufumbuzi na wameweza kulitatua. Hivyo kikosi wanategemea majira ya saa 3:30 kitaweza kuanza safari badala ya safari iliyokuwa inategemewa kuanza saa 1 alfajiri. Afisa habari amezungumza kikosi namna gani kiko kwenye utimamu wa hali ya juu kuelekea mchezo wao wa pili dhidi ya Raja Casablanca. Ameahidi kwamba Watanzania wawe na imani kubwa, kwa maana wakiwa nyumbani hawana shughuli ndogo. Amezungumza ni namna gani mchezo wa Horoya waliweza kuumiliki, waliweza kuperform kadri ya uwezo wao, lakini makosa ya kiufundi na uzembe ambao ulifanyika basi ndio uliwagharimu na kuwapatia faida Horoya kushinda goli 1 na kuchukua pointi 3 za ugenini. Anazungumza na kusema kwamba kikosi kimejiandaa vyema na tayari kilishaanza maandalizi tangia wakiwa Guinea kabla ya safari kujiandaa na mchezo wao wa tarehe 18 wa Raja Casablanca ambao utakuwa ni mchezo wa pili kwa klabu bingwa kwa upande wa Simba dhidi ya Raja Casablanca, huku Horoya akiwa anakaribishwa na Vipers ambaye tayari amekubali kichapo cha goli 5 kutoka kwa Raja Casablanca mchezo wake wa kwanza akiwa ugenini. Afisa habari amezungumza kwamba namna gani makocha wamekuwa na nia na morali ya kuendelea kuwa karibu na wachezaji, kuwaweka physical na mentally vizuri kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ujao. Kocha msaidizi Mgunda ameweka wazi ni namna gani kikosi kinajiandaa vyema kuelekea na mchezo huu ambao wanahitaji kushinda wachukue pointi 3 kusudi waangalie ni namna gani ya kubalance kundi hili, kwa maana mpaka sasa Raja Casablanca anaongoza kwa pointi 3 na faida ya magoli 5, huku Horoya anaongoza kwa pointi 3 na faida ya goli 1. Hivyo amesema kwamba watakaposhinda goli nyingi basi watakuwa na advantage ya kuwa na nafasi nzuri kwenye kundi hili, kwa maana kundi hili mpaka sasa wanakuwa wanaona bado kuna nafasi ya kuweza kupita, lakini mchezo wa nyumbani ni mchezo ambao wanauhitaji zaidi kuliko mchezo wowote ambao mchezo huo ulio mbele yao wa Februari 18 wa dhidi ya Raja Casablanca. Lakini kocha mkuu pia naye amezungumza ni namna gani kikosi kimekuwa kwenye maandalizi mazuri kuelekea mchezo wa pili, kwa maana mchezo wa kwanza tayari umekamilika, lakini makosa yamejitokeza, hivyo wanajiandaa sasa hivi na mchezo wa mbele yao ambao ni wa Raja Casablanca. Kocha Vieira ameweka wazi makosa aliyoyafanya substitution ya Sakho pamoja na Boko. Anaahidi kwamba yeye alichokuwa akikitazama au kukiangalia, alikuwa anataka aongeze safu ya ushambuliaji, aitie nguvu kusudi waangalie ni namna gani ya kuweza kurudisha goli lililokuwa limepatikana, lakini haikuwa hivyo kama walivyoweza kufikiria, kwa maana mshambuliaji waliweza kumuingiza amefanya makosa mengi kwenye nafasi za mwisho, kitu kilichowagharimu Simba kwenye mchezo huu wa kwanza wa klabu bingwa dhidi ya Horoya. Anasema kwamba Waliweza kumiliki mchezo, waliweza kucheza vizuri, lakini bado hawakuweza kupata magoli, kitu ambacho hakikuwafurahisha kuanzia benchi la ufundi mpaka uongozi, kwa maana wanachokiangalia wao ni kupata ushindi, sio kuangalia namna gani timu imeweza kuchezea mpira. Lakini imekuwa yote kwa yote kama ilivyokuwa, Horoya ameweza kushinda na kuchukua pointi tatu. Tunaamini tunajiandaa sasa na mchezo wa pili ambao tutamkaribisha Raja Casablanca akiwa nyumbani kwetu. Hii ni kauli ya kocha mkuu Vieira baada ya kuwa airport na waandishi wa habari kuweza kumhoji. Lakini nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa, kama unakuja na bado huja subscribe, tunakuomba kwa moyo mnyenyekevu bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama tayari umefanya hivyo, tunakushukuru na kuambia karibu tena katika chaneli yako ipendwa. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand, sina la ziada tena, nikwambie tu kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe hapo chini kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Bye bye, sina la ziada.